Mimi nina imani unapokutana na Yesu kupoza kwako kunaondoka. Ndiyo maana nimekuja mbele yako hapa, unanisikiliza wakati huu na sijajua ukiwa wapi, lakini nataka ulielewe hilo. Yesu alipoiona imani yao, sio alipoiona imani yake. Yeye alikuwa imani yake ilikuwa ilishaharibika. Matatizo asilimia kubwa kwa watu wengi yanaharibu imani ndani yao. Imani inaharibiwa na matatizo. Huyu mtu hakuwa na imani, hakuwa na imani, lakini watu waliombeba kumpeleka kwa Yesu, hao ndio walikuwa na imani. Inasema Biblia, Yesu alipoiona imani yao, alipoiona imani yao. Kwa hiyo Yesu anaangalia imani yangu ninayekupeleka kwake, na sijajua hapo ulipo kama uko tayari kuongozwa kwa Yesu au bado ni mjuaji mjuaji, au bado una kaujanja ujanja kanakokusumbua. Lakini nataka ujue hili, Yesu alipoiona imani ya waliompeleka, sio alipoiona imani yake. Kuna mambo mawili hapo. Iko imani ya mwenye tatizo na kuna imani ya anayempeleka mwenye tatizo kwa Yesu. Inasema Biblia, alipoiona imani yao. Kwa hiyo huyu mtu hakuwa na imani yoyote ndani yake. Akamwambia, alipoiona imani yake, akamwambia maneno yafuatayo. Akamwambia, jipe moyo mkuu, jipe moyo. Kwa hiyo hata wewe nayezungumza na wewe hapo ulipo unayenifuatilia, jipe moyo. Hilo tatizo sio la mauti, hiyo shida yako itaisha, huo ugonjwa wako utapona, hicho kilio chako kitaondoka. Jambo kubwa ambalo Yesu analizungumza, anamwambia jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Dhambi ndiyo iliyompelekea huyu mtu kupooza. Dhambi zake mwenyewe, sio wazazi wake. Anasema umesamehewa dhambi zako, umesamehewa dhambi. Nataka ulisikilize neno hili. Alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Sio dhambi za ndugu zako, sio dhambi za rafiki zako, sio dhambi za, umesamehewa dhambi zako. Kwa hiyo dhambi inasababisha watu kupooza. Dhambi, unaweza ukawa unatembea lakini wewe ni mtu ambaye huna tofauti na huyu mtu. Dhambi ina matatizo makubwa sana, hata kama sio leo. Unaweza ukafanya dhambi leo ukaona umefaulu, ukaona kabisa hapa nimewini, lakini madhara yake utayaona baadaye. Madhara ya dhambi yanaweza kutokea hapo hapo. Madhara ya dhambi yanaweza kutokea hata miaka 20. Yanaweza kutokea. Tunasema Biblia, kosa alilolifanya Adam, ile dhambi, hakuona mauti siku hiyo, lakini mauti ilikuja kuanza na watoto wake. Mtoto wake wa pili akamzika kwa sababu ya dhambi yake mwenyewe, sio kwa sababu ya Kaini. Hayo ni matokeo ya dhambi ya Adam. Akazika mtoto wake, tena wameuana mtu na ndugu yake kwa sababu ya dhambi za baba yao aliyofanya, kwenda kinyume na kila ambacho Mungu alikuwa amemwambia. Alimwambia siku utakula hakika utakufa, lakini siku amekula hakufa. Kwa macho ya nyama hakufa, ila alijiona yuko naked, lakini tayari mauti ilikuwa tayari imeshaingia. Akaanza kulima, akaanza kuishi na mke wake,